Kwa majina naitwa Mhandisi Ferdinand Mdoe, ni msimamizi wa kitengo cha matengenezo. Kwenye utekelezaji wa kazi mbalimbali za matengenezo na miradi ya maendeleo, ni kweli tunakutana na changamoto nyingi, lakini changamoto kubwa ni pamoja na uharibifu wa miundombinu. Uharibifu wa miundombinu inaweza ikawa ni aidha kwa wizi au ajali. Na kama tulivyoshuhudia kwenye barabara zetu hizi kuu, changamoto ya wizi kwenye alama za barabarani imekuwa ni kubwa. Kumekuwa na wizi wa miundombinu sasa hizi alama za kuongozea watumiaji wa barabara. Hivyo basi kwenye hatua ambazo wakala wa barabara mkoa wa Shinyanga unatarajia kuzichukua ni pamoja na kuendelea kusimika alama za barabarani kwa kutumia plastiki ngumu. Kwa mwaka huu wa fedha unaomalizika 21/22 tutakamilisha kusimika alama za barabarani kwa kutumia plastiki ngumu au fiber plastiki takriban alama 134. Lakini pia kwenye changamoto nyingine tunaokumbana nayo ni uvamizi wa hifadhi ya barabara, na hii inatokana sana sana na kilimo kinachofanywa kando kando ya barabara, kilimo cha majaruba ya mpunga, upitishaji wa mifugo kwenye barabara zetu za changarawe. Kama tunavyofahamu, kwato za mifugo zinakwenda sana kutifua barabara zetu. Pamoja na hatua ambazo tumezichukua ni pamoja na kutoa elimu kwa vijiji, na elimu hii huwa tunashirikisha na viongozi wa vijiji husika. Tumeshafanya vikao kwenye maeneo korofi, tumeshirikisha viongozi wa vijiji, na kwa kweli tunatoa wito kwamba waendelee kutoa ushirikiano, vijiji vitoe ushirikiano kwa wakala hasa kwenye kutunza na kulinda miundombinu. Lakini pia ujenzi holela wa vibanda vya biashara na matumizi yasiyo rasmi, hii pia imeendelea kujitokeza. Kwa wale watu ambao wanafanya shughuli za kimazingira kama upandaji wa miti, tumekuwa tukiwasisitiza wapitie mfumo rasmi wa kuomba kibali cha kutumia maeneo hayo ya hifadhi ya barabara, na mara nyingi tumekuwa tukiwapa kwa ajili ya kupendezesha mji, kupanda miti na bustani. Pamoja na changamoto hizo, bado wakala inaendelea, kikubwa zaidi inaendelea kuomba ushirikiano kwa wananchi na viongozi wa sehemu husika. Maana tunapopitia viongozi wa vijiji au serikali za mitaa, inakuwa ni rahisi zaidi kwa wananchi kutuelewa na kuelewa nini madhara ya kuvamia hifadhi ya barabara, hasa hasa kwenye kulinda ubora wa barabara, lakini pamoja na watumiaji wa barabara.
Kimsingi tunaendelea vizuri pamoja na kazi hizo tulizonazo za barabara, na tunatarajia mwaka huu kwa bajeti ambayo imepitishwa pamoja na marekebisho mengine, lakini tunaendelea vizuri. Namshukuru mtendaji mkuu Injinia Rogatus Mativila, anajitahidi sana kusukuma fedha, ikiwa ni pamoja na fedha za miradi ya maendeleo kuja kwa wakati, na sasa hivi tuna fedha ya kutosha kufanya kazi zetu, iko kwenye akaunti na wakandarasi sasa hivi hawadai, yani hakuna mkandarasi anayefanya kazi akakosa fedha ya kulipwa kama ilivyokuwa zamani. Serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan haitaki madeni, fedha zipo. Yaani mkandarasi akimaliza kazi yake ikipitishwa ikikubalika, inalipwa bila tatizo lolote.
Wito wangu ni kwamba miundombinu kwanza, hii kwanza ni bahati kuleta miundombinu. Wito wangu ni kwamba sasa watu tuitunze miundombinu hii. Hii miundombinu mama anahangaika kutafuta pesa kwa ajili ya miundombinu hii. Kwa hiyo nataka nitoe wito sasa kama kiongozi kwamba watu wote sasa wa maeneo yetu haya wajaribu kuitunza miundombinu yetu hii, kwani hii ndio inatuletea faida kwa sisi watu wa maeneo yetu haya yote.